Kijana, utatoa shilingi 400,000. Itakuwa ni hivyo. Na tatizo lako litaisha kabisa.
Shehe, mimi nimekuelewa.
Sawa sawa, naomba mkono wako kijana. Mungu akubariki.
Asante shehe.
Sasa.
Na mashahidi walikuwepo, tulihusika pia wale mashahidi wa pande zote nne za lile shamba ambapo ni magharibi, kaskazini, kusini na mashariki walikuwepo.
Sawa.
Na walishuhudia na wakashuhudia na mipaka na wote waliandika. Sasa cha ajabu nakuja kushangaa nakuta lile eneo kumbe limeuzwa tena. Mimi nilikuwa ni mteja wa pili.
Okay.
Unaona, nimefikia hatua kwenda kuweka mawe kwenye kiwanja changu, anakuja mtu mwingine ananiambia mbona unaweka mawe kwenye kiwanja changu?
Sawa.
Basi ikabidi tuanze kulumbana pale, kutoa document naye anatoa document.
Sawa.
Wauzaji ni wale wale. Unaona? Sasa hapo mheshimiwa, naomba nisaidie, naweza kupata vipi mali yangu na wakati utaratibu mzima wa mauziano ulikuwepo?
Sawa. Okay. Okay, sawa. Umesema uongozi wa kijiji ulikuwepo, sawa, na wahusika wa mkataba huo ilikuwa ni familia ambayo inahusisha wazazi na watoto, lakini pia umesema mikataba ipo.
Ndio. Familia. Ndio.
Nilitamani sana niweze kupata kopi ya mikataba hiyo ili nipitie nione naanzia wapi kusaidia, kwa sababu kesi kama hizi bana zipo na nimeshahusika na kesi nyingi sana za namna hii, na sioni kama kuna ugumu kwenye kesi yako, kwa sababu kama wahusika wa biashara hiyo wapo, mi sidhani kama kuna tatizo.
Sawa.
Kingine nilitamani pia niweze kupata miongozo
Nadhani umeisikia barua yako kijana.
Ndio.
Unahitaji matibabu.
Sawa sawa.
Umeshafika kwa mtaalamu.
Ndio.
Kwa hiyo usijali. Tatizo hilo limeshaisha kabisa kwangu.
Asante mtaalamu. Na vyote nimevisikia. Na kweli nahitaji tiba. Lakini mtaalamu, hapa nipo mimi sina balance yoyote kabisa. Japokuwa shehe kasema 400,000, lakini sina chochote. Nilitaka mimi unisaidie kama unaweza kunisaidia. Nitaleta hela.
Utatanguliza 200,000 kijana.
Yaani hapa nilipo labda sijui kama tufanyeje kwa sababu nilifikiri labda niende, kama nitaenda labda nitarudi hivyo, lakini pia nilitaka nipate dawa hata kutumia hata siku mbili.
ya biashara hiyo ilikuwaje, sawa, tofauti na wahusika, miongozo. Na umesema kwanza kwamba kwenye kiwanja kile uliweka mali zako, ziko pale au zimeondolewa?
Bado
Bado zipo. Okay, sawa. Lakini pia taarifa za mmiliki wa awali wa kiwanja kile ni nani, sawa, na mikataba yake iko vipi, fuatilia ili niweze kupata taarifa hizo. Nahisi nikishapata taarifa hizo nitajua namna ya kusolve shida yako. Yeah, by the way ni kesi ya kawaida. Sawa, kesi kama hizo zipo, sio kwamba ni kesi moja ambayo ina run kwa muda mrefu, hapana. Ni kesi ni shauri dogo. Kwa hiyo fuatilia niweze kupata document hizo na ningependa sana kama mikutano kama hii hapa tungeifanya ofisini, kwa sababu hii sehemu kidogo sio rafiki. Sawa? Yeah, mimi nahisi kwa hayo machache niliyoongea, nahisi yatakupeleka kwenye sehemu fulani ya kusolve tatizo lako.
Japo leo na kesho, sijua wanawake wangu wananikimbia kwa sababu ya tatizo la kukojoa. Kingine naomba usinitenge. Naomba unisaidie. Wewe ndio wa kila kitu na wewe ndio unaweza kunisaidia kwa kila kitu. Nakuomba sana mtaalamu. Japo hata kama ni dawa kutumia siku mbili.
Nakuomba sana.
Chukua hii dawa ukatumie siku 2.
Ndio.
Siku ya tatu urudi hapa.
Matumizi yake ni yapi? Naweka kwenye nini?
Matumizi yake unachemsha maji ya moto unaweka unakunywa
Ndio. Sawa. Kwa siku mara ngapi?
kwa siku mara 3.
Kwa hiyo nitumie leo na kesho, kesho kutwa nirudi.
Ndio.
Asante mganga.
Sawa.
Ah.
Na nafikiri kesho nitaleta dokumenti zangu zote.
Sawa.
Nitakuja mpaka hapo ofisini nitakabidhi, maana Jumatano ndio siku ya kusikilizwa shauri huko mahakamani.
Jumatano.
Jumatano. Kwa maana hiyo itabidi tufanye hima. Kesho nikulete uje usome vizuri uelewe kama kuna dosari wapi, ili tuende Jumatano shauri likaanze kusikilizwa. Ndio hilo.
Sawa. Hamna shida.
Basi sawa.
Hamna shida. Karibu sana.
Kwa heri, kwa heri.
Utawasiliana na mimi. By the way, kesho nikuone ofisini ili tuweze kuyaweka mambo sawa.
Hakuna shida.
Karibu sana. Hello. Uko wapi? Okay, sawa. Fika hapa nani, nipokuwa na kikao. Ya, nimeshamaliza. Fika hapa tuondoke. Ya, fanya fast. Okay, sawa.
Mhm. Wewe ulisema umeniona wapi?
Getini kule tulipishana getini ile siku kwenye muda kama saa 9 hivi jioni.
Ah, pale siku zile getini. Uliokuwa unamtafuta ulipata? Yule si John, si nani?
Hapana, achana naye tu yule, hakuwa muhimu sana.
Ah.
Mm.
Sawa, niambie.
Poa. Sasa nilikuwa na asema tu nimekuona kaona nikupe hai ulivyokuwa unatokea kule.
Ah.
Ila samahani, kwani umeoa?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Samahani, nimeuliza kwa wema tu sio kwa ubaya.
Mm. Mhm.
Maanake napenda tu niwe nakuja kwako, halafu issue nyingine isije ikawa labda umeoa, nikawa nakuja kuja hapo nikaharibu. Kwa hiyo nimeona ni vyema niulize.
Sijaoa na sihitaji kuwa na mke kwa sasa. Sio kama umenielewa.
Nimekuelewa. Ila mi sidhani kama kuna dhambi kuwa na rafiki labda anakuja pale hata angalau anakutembelea na kusaidia vikazi kazi, kufua.
Ah, jambo zuri na Hiyo swala la kufua, siku nisaidie kazi, mimi nafanya mimi mwenyewe tu na naweza. Kwa hiyo haina haja ya msaada. Ila kama nikihitaji msaada basi mimi nitakutafuta mimi mwenyewe.
Samahani. Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe huna rafiki kabisa, yani wa kike yoyote yule?
Poa. Vipi?
Sawa, kwema.
Wema, hapa ndo kwako?
Eh, ndo kwangu.
Ah, unyama, uliniambia nije vipi?
Ndiyo, karibu ndani.
Ah, we ndani siingii mwanangu, unanicholesha humo ndani najua yumo nani.
Hakuna mtu, nipo mwenyewe.
Ah, we. Ah, wewe. Yaani ulivyo piskali hivyo kae peke yako, unanicholesha wewe. Sije kuletana yale mazingzong ya kule ndo kwa unanipizia.
Hapana, niko mwenyewe, sahau yaliyopita.
Rafiki sina. Kwa ningeona rafiki si ningekuni wala hata tusingekuwa tunaongelea ningeshakwambia bana nina mke tayari na mchumba na nini vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza usiwe na mke lakini marafiki.
Sinaga rafiki wala marafiki wa kike. Na wala siwahitaji.
Basi mimi naomba niwe rafiki yako.
Si mbona nishika tena sasa.
Imekaa tu vibaya, nimeona nikutengenezee.
Achana nayo tu. Nitatengeneza tu mwenyewe. Sawa. Sitaki rafiki. Kwa huko tulikozunguka huko hujapata rafiki wa kiume.
Sio kwamba sijapata. Mi nimependa tu niwe na wewe, yaani urafiki tu, urafiki. So mahusiano ya kimapenzi, urafiki.
Upo sawa. We kumbuka siku ya kwanza wewe ulikuwa unasema unamtafuta si John. Sasa John sijajua kama ni nani yako, sio na mahusiano naye, alafu mwisho wa siku anataka rafiki na mimi. Japokuwa wewe John unamzungumzia John ni chumba jirani, si ndivyo? Sio kama nyumba si chumba gani, si chumba gani. Hivi kama ikitokea wewe John huyo huyo mbona mlikuwa unamtafuta siku zile, alafu akatukuta kwenye hii hali inakuwaje?
John mimi yule so rafiki yangu, ila kuna mtu tu alinituma nikamwangalie. Kwa hiyo sina uhusiano naye wowote.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Kweli?
Ndo maana ile siku nilikuulizia kwamba ninakaa chumba gani. Ingelikuwa ni mtu ambaye namfahamu moja kwa moja ningeenda hadi kwake, lakini simjui.
Ah, sasa inakuwa ni jambo gumu kwa sababu
Tafadhali mimi naomba unikubalie.
sio rahisi. Labda tufanye kitu kimoja. Nipe muda basi. Nipe muda, nipe muda, nipe muda kwa sababu ndio siku ya pili kuonana mimi na wewe. Alafu zile siku ya kwanza, leo ya pili marafiki kweli? Inawezekana kweli hiyo?
Mi naamini ni siku moja tu pale ambapo mnaelewana. Sio mpaka mwaka sijui miezi, ni siku moja tu pale mnapoendana kimawazo. Kwa hiyo hicho kitu mimi sidhani kama cha kuchukua muda sana. Sema labda wewe, sijajua labda una wasiwasi gani na mimi, lakini mi niko poa.
Kiingia hamna mtu.
Ndiyo, karibu, ujisikie amani.
Sema nini? Tokea shida mimi tutatafutana. Nyama.
Hapana, kuwa na amani.
Unasikia? Mimi nikuache, labda unipe tu muda, kama nitapata muda wa kukutana na wewe kama leo hivi, basi itakuwa ni ofa pia. Ila kwa sasa ibidi mimi niwahi kwanza sehemu naenda. Sawa?